Kaunti ya Migori zimekutana kuonyesha utamaduni wao na lengo la kukuza umoja na kuhimiza vizazi vijavyo kuthamini asili yao na kuonyesha maisha ya kitamaduni ya jamii ya Waluo mwaka huu. Madhumuni ya utamaduni huu ni kufanya watoto na vizazi vijavyo waweze kujua wanakotoka na kuelewa umuhimu wa kudumisha mambo mazuri kuhusu utamaduni wao kwa kuwa utamaduni huleta umoja. Waliohudhuria walisema kuwa wanatumia sherehe za utamaduni kuangazia jinsi jamii inavyoweza kuendelea kiuchumi, kijamii na kiutamaduni kwa malengo ya kuboresha taifa.
Fulani ni mbaya, wewe ni mchawi, wewe ni mrogi, wewe ni mwongo. La, tukielewana vile naona tutakuwa tunasherekea kila mwaka, tutakaribiana, tutaelewana vizuri.
And we are promoting this so that even our children and the other generations to come can be able to know that they belong and that it is important to keep the good things about our culture. Because with the culture, you have unity. We also know that there are certain things that for now we cannot continue to celebrate. And here we are also ending the 16 days of activism against gender-based violence. In other words, we are saying digital violence against women and girls, we are refusing.
Hii kaunti inaletwa hii ambayo gavana Ochilo kuleta kitu kama hii ya council ya Kuria Council ni kitu manufaa sana kwa Wakuria. Hatukuwa na vitu kama hivyo. Ndio tunaiga hata kusema tuseme tunakubali hata watoto ya kike wasome.
As we celebrate culture, we want to look at how we can progress as a community, how we can progress as a community economically, socially, and culturally.